وقبل من عصاه إذا تاب عن ارتكاب الآثام، واستجاب لمن دعاه وقد توكل عليه في أنجاز المرام. لا إله إلا هو الواحد القهار. وأشهد أن لا إله إلا الله المنعم على العباد، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله الداعي إلى سبيل الرشاد. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد في الأولين، وصل وسلم على سيدنا محمد في الآخرين، وصل وسلم على سيدنا محمد في المرسلين، وصل وسلم على سيدنا محمد في النبيين، وصل وسلم على سيدنا محمد في كل وقت وحين، وصل وسلم على سيدنا محمد في الملأ الأعلى إلى يوم الدين، وصل وسلم على سيدنا محمد بعدد ما في علم الله العظيم. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه المجتاد الأمجاد صلاة وسلاما دائمين متلازمين إلى يوم يبعثون. أما بعد، فيا عباد الله، أوصيكم ونفسي أولا بتقوى الله تعالى وطاعته. قال تعالى: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، عباد الله، اعلموا أن التقوى هي وصية الله في الأولين والآخرين. قال تعالى: ولقد وصينا الذين أوتوا الكتاب من قبلكم وإياكم أن اتقوا الله. أيها المسلم، الزم الحق فيا فوز من له لزم. Ndugu zangu katika imani, baada ya kumhimidi Allah subhanahu wa ta'ala, kwani yeye ndiye anayestahili kuhimidiwa na kuabudiwa, na kumtakia rehma na amani kipenzi chetu na kipenzi wa Mola wetu, naye si mwingine Abul Qasim Muhammadur Rasulullah. Ndugu zangu katika imani, ama kichwa cha habari cha khutba yetu chasema tanbihul qulubul mughaffala au tanbihu an-nufusul mughaffala, kuna tabahisha wazinduke watarabahi nufus, zile nafsi au nyoyo zilizoghafilika. Ndugu zangu katika imani, Allah subhanahu wa ta'ala ameshatueleza sisi wanadamu kila kitu anachokitaka Allah si tukifanye, ashatueleza katika Qur'an. Na Sayyidina Muhammad mtume wetu pia ashatufafanulia kila kitu kilichokuwa katika dini yetu ya Kiislamu. Na Ahlul khairat, ahlul ilm, wema waliotangulia pia washaeleza na kufafanua mpaka kufikia mashekhe na mashekhe wetu washaeleza kila kitu kinachotakikana Muislamu akifanya. Ndugu zangu katika imani, na kama ilivyokuwa tabia yetu sisi wanadamu ni kutanabehishana, kuzinduana, kukumbushana. Ama aya tutakayo tukumbusha, aya tutakayo kuikumbuka au kukumbushana leo hii, Allah atujalie taufiki na ajalie ni ikhlas katika kutaka ridha yake Allah subhanahu wa ta'ala, na aiweke katika mizani yetu ya hasanatu yaumul qiyama. Ni aya inayoshtua, ni aya inayoshtua mno kwa zile nyoyo ambazo kwamba zitazisikia aya kama hii ya Allah subhanahu wa ta'ala. Allah subhanahu wa ta'ala asema katika suratu Shu'ara, afara'aita in matta'nahum sinin thumma ja'ahum ma kanu yu'adun ma aghna anhum ma kanu yumatta'un. Ndugu zangu katika imani, wazee wangu, wakubwa wangu, dada zangu katika imani, wallahi hakuna aya inayoshtua zaidi kuliko aya kama hii. Na aya kama hii ukiisoma na kuitadabbur, kuizingatia vizuri, utakuta ni Allah subhanahu wa ta'ala anatoa maelezo yake ya mwisho, habembelezi tena, hakurai tena, hatuhimizi tena, atuachia sisi tufanye tunavyotaka. Ndugu zangu katika imani, ama ulimwengu huu Allah subhanahu wa ta'ala ametumilikisha na akatupa huru baada ya shatufafanulia hiki ni kizuri tukifanye na hiki ni kibaya tusikifanye. Baada ya hapo Allah subhanahu wa ta'ala atuambia katika aya hii, afaraaita immatta'nahum sinin thumma ja'ahum ma kanu yu'adun ma aghna anhum ma kanu yumatta'un. Asema mufassir wa Qur'an ambaye ni bingwa kufasiri anayetegemewa, ambaye ni Ismail ibn Kathir rahimahullah, aya kama hii akaitafsiri akasema, ay fa akhbirni, Allah mwambie mtume wake, ebu Muhammad nieleze, ebu niambie, hebu waonaje? Kwa sababu ahlul nuhat, ahlul lugha wameipambanua na kuitofautisha neno linapokuja araaita ama afaraaita, zina maana tofauti kwa mujibu wa maneno yanayokuwa mbele ya aya kama hii. Basi ahlul nuhat, ahlul lugha wameitofautisha neno kama hii araaita ama afaraaita. Hapa katika huyu mufassir asema maana ya afaraaita immatta'nahum sinin, yani Muhammad niambie, waonaje ewe Muhammad? Afaalimta, je hivi ushajua kwamba ayuha rasul immatta'na haula'i almukaththibina wal'asina almu'ridina 'anil imani bima ji'ta bihi immatta'nahum, waonaje niwapatie starehe, niwapatie raha, waenjoy katika maisha yao ya ulimwengu, waone wamefanikiwa, Niwape kile wanachokitaka, niwape afya, niwape mali, niwape wake wazuri, kama ni wake niwape waume wazuri, niwape biashara nzuri, wafurahie katika maisha hii ya ulimwengu. Immatta'nahum sinin, hao waliokukadhibisha wewe. Huyu mufassir anasema hapa wamejumuisha makafiri na Waislamu usat, walio maasi Allah subhanahu wa ta'ala, maamrisho yake. Allah amewakusanya pamoja, Allah amewataja kwa pamoja kwamba Muhammad, waonaje hawa wanaokukadhibisha? Immatta'nahum sinin binni'ami zamanan mumtadda, niwapatie neema miaka na miaka, wao hawajui ugonjwa nini, shida nini, msikosiko, kila kitu nimewafungulia baraka ya ulimwengu. Mumtadda, miaka na miaka. Immatta'nahum bilhayati sinina tawila, kwa miaka nyingi tu niwapatie raha, mustarehe, waenjoy wenyewe. Bitaakhiri ajalihim, kwa kuakhirisha ajali yao isiwafikie, yani kifo kisiwapate haraka. Ajali kwa tafsiri nyingine, wasipate na misiba, wasipate misukosiko, wasipate shida, wasipate mahangaiko ya ulimwengu. Waonaje niwafanyie hivyo hawa watu? Thumma jaahum ba'da dhalika az-zamanu alladhi nalu fihi tilka an-ni'am ma kanu yu'aduna bihi min al-'adhab. Kisha baada ya hapo nishawaneemesha na kuwasterehesha miaka na miaka, jaahum, iwafikie sasa, iwapate, baada dhalika az-zaman alladhi nalu fihi tilka ni'am, baada ya kuwaneemesha zile neema na maisha mazuri ulimwenguni na mustarehe, kisha iwajie makanu yuadun, walichoahidiwa kwamba watakutana nacho, nayo ni adhab, waliyadhu billah. Nazala bihim aladhab almaw'ud, ikawashukia ikawapata adhabu walioahidiwa kule duniani na Qur'an na Mtume katika hadithi na wanazuoni na mashekhe na maimamu misikitini kila Ijumaa, walichokuwa wanatahadharishwa nacho waikutane nayo. Allah subhanahu wa ta'ala amuuliza mtume wake sallallahu alayhi wasallam, madha yanfa'uhum ma kanu alayhi min an-ni'ami fi dunya. Allah mwambia mtume wake, ma aghna anhum ma kanu yumatta'un, zile miaka walizokuwa wanazienjoy, wanazifurahia, wanaona basi wamefika, hawasikii wanapoambiwa ayati za Allah hawazikubali, maneno ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam hawazichukui, hawajiandai na maisha ya akhira ambayo kwamba Allah ndo ameilingania sana Muislamu au mwanadamu ajiandae katika maisha kama hayo, hawakujiandaa. Allah asema ma aghna anhum, Muhammad niambie, itawasaidia kitu gani urefu na wingi wa miaka niliyowapatia ya mustarehe na kustereheka kule duniani? Madha yanfa'uhum, itawanufaisha nini? Ma kanu alayhi min an-ni'ami fi dunya, neema waliokuwa nayo kule duniani itawasaidia kitu gani? Ikizidi sana Tuseme mtu Allah amemjalia na miaka 150 au hata tuseme 200. Maisha ya ulimwengu, miaka ulimwengu hauwezi kulinganisha na maisha ya akhira. Akhira kule hakuna miaka kuhesabu, ni kama neema khalidina fiha abadan, na kama ni shari wal iyadu billahi ni khalidina fiha abadan. Sio maaqul, haingii akilini kusawazisha maisha ulimwengu na ya akhira. Allah subhanahu wa ta'ala amuuliza mtume wake, ma aghna anhum ma kanu yumatta'un, itawasaidia nini miaka zile nilizowapatia neema ya kiulimwengu ukilinganisha na akhira? Wamekutana walioahidiwa, hiyo neema itawasaidia kitu gani? Ma aghna anhum tamattu'uhum bituli al-umri wa tayyib al-'ish, itawasaidia nini urefu wa miaka na maisha mazuri ya raha mustarehe, itawasaidia nini? Faqad inqata'at tilka an-ni'am, faqad inqata'at tilka an-ni'am wa lam tajid shay'a. Neema hiyo ni chache na muda mfupi sana na imekatika. Walam tajid shay'a, na hawatapata chochote. Si walikuwa wakiambiwa katika Qur'an yasema, hawaisikii Qur'an. Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa yuwaeleza, hawamsikizi bwana Mtume. Ahlul ilmi wazungumza usiku na mchana, misikitini, mihadhara tofauti tofauti. Yote hayo ni huyu mwanadamu asighafilike, moyo wake usighafilike na Allah subhanahu wa ta'ala, usighafilike na siku ambayo kwamba ni siku ndefu, siku ambayo kwamba haina mwisho au hakuna kurudi duniani. Lakini mwanadamu huyu hakawa asikii. Allah asema wabada lahum min Allahi ma lam yakunu yahtasibun, ikawadhihirikia wakaikuta mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala ma lam yakunu yahtasibuna, waliokuwa hawakukidhania watakikuta, kwa sababu walivyokuwa katika neema ya ulimwengu na raha mustarehe, wanafikiri pia kule basi mambo ni hakuna kuhesabiwa, hakuna kuulizwa, hakuna maswali, hakuna. Wakafikiria tu basi madamu hali ni nzuri na Allah ashaneemesha, basi tukaona basi kule pia hamna wasiwasi. Wabada lahum, ikawadhihirikia. Wadhahara lahum yawmaidhin min amri llahi wa adhabi, ikawadhihirikia siku hiyo adhabu na amri ya Allah subhanahu wa ta'ala. Ma lam yakunu yahtasibuna fi dunya annahu nazala bihim, yaliyokuwa hawakutarajia kwamba watakutana nayo, hawakudhania walipokuwa duniani, hawakudhania kwamba watakutana na mambo au maswali au kusimamishwa au kuhesabiwa au adhabu kuwafikia. Hawakutarajia watakutana nayo. Allah asema wabada lahum sayiatu ma kasabu, inawadhihirikia, wanaiona wazi wazi kwa macho yao, sayiatu ma kasabu, uovu waliofanya, uovu walioifanya wao au walioichuma kwa mikono yao wao wenyewe, uovu huo wataikutana nao. Wahaqa bihim ma kanu bihi yastahziuna, na itawapata au wataiona, wataikuta ma kanu bihi yastahziuna, yale waliokuwa wakiifanyia istihzai. Ni kitu gani kinafanyiwa istihzai? Ni qala Allah qala Rasulullah, tunaifanyia istihzai. Istihzai vipi? Hatukubali. Si lazima utamke ukejeli.
Kule kuonyesha hutaki kumtii Allah subhanahu wa ta'ala, hutaki kumtii Sayyidina Muhammad, tayari ni kuonyesha kimtindo bila kutamka, kivitendo yaonyesha wewe umemaasi na umeistihzai dini. Asema Ismail bin Kathir katika tafsiri aya kama hii, wa dhahara lihaulai almukadhibina alladhina irtakabu almaasi fi hayatihim dhahara lahum jazaa sayiatihim, itawadhihirikia wale waliomkadhibisha Allah na wakakadhibisha Mtume sallallahu alaihi wasallam, wakamkadhibisha Mtume na wakafanya maasiya. Ya jamaa, kusema la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah haijatosha. Kumefungamanishwa imani na amal salih. Tukizingatia vizuri Qur'an, Allah subhanahu wa ta'ala anapozungumza katika Qur'an, tutakuta aya nyingi, walladhina amanu wa amilu salihat, innal ladhina amanu wa amilu salihat, zimefungamanishwa pamoja. Kwa hiyo haitoshi kwa Muislamu kusema ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadar Rasulullah, basi na ikamtosheleza. Haitoshi. Hii ya pili, wa amilu salihati, ni lazima tufanye sisi kama Waislamu, na iwapo hatufanyi itakuwa tumeingia katika aya kama hii, kustihzai dini ya Allah subhanahu wa ta'ala, kustihzai Qur'an, kumstihzai Mtume sallallahu alaihi wasallam, kwa lugha nyepesi na rahisi kuikataa dini. Kwa hiyo Allah subhanahu wa ta'ala asemaje? Ni siku gani itadhihirikia mambo kama hayo, au maafa makubwa kama hayo, mshtuko mkubwa kama huo, huzuni kubwa kama hiyo? Allah asema yauma yukshafu an saq, siku itakapomdhihirikia huyu mwanadamu ni siku ambayo kwamba ya Kiyama. Allah asema katika suratu Nun, yauma yukshafu an saqin wa yud'auna ila sujudi fala yastati'un. Asema Ismail bin Kathir kuitafsiri aya hii, yauma yukshafu an saqin ay yawmul qiyamah yashtaddu al-amru wa yas'abu hawla wa ya'ti Allah ta'ala lifasli al-qada'i min al-khalaiq fayakshifu an saqihi al-karima allati la yushabbihuha shay'un. Asema Ismail bin Kathir, yauma yukshafu an saq, siku itamdhihirikia, ataiona wazi kwa macho yake yule aliyoghafilika na Qur'an, aliyoghafilika na ayat, aliyoghafilika na Mtume sallallahu alaihi wasallam na mawaidha, akawa ni Muislamu tu basi, lakini hafanyi vitendo vizuri. Siku ambayo kwamba yale mabaya, kuacha kwake dini, kuacha kwake ibada sala, kuacha kwake kusoma Qur'ani na amri bil ma'ruf, kuacha kwake kumwabudu Allah, kumpokesha Allah, kuacha kwake kufuata amri ya Allah, na akajichanganya na ulimwengu, akaona basi amefika na akaghafilika. Siku atakayekutana mabaya hayo, yauma yukshafu an saq, ni siku ambayo kwamba itatolewa pazia katika undi. Usiulize undi wa nani, tutaikuta tafsiri mbele yake. Yauma alqiyama, siku ya kiyama ambayo kwamba mambo yatakuwa mazito, wayasabu haula, na mambo yatakuwa mazito, kila mmoja nafsi nafsi. Wayati Allahu ta'ala lifasli alqada'i min alkhalaiq, na Allah subhanahu wa ta'ala aje kuhukumu baina ya viumbe. Fayakshifu an saqihi alkarima, Basi itolewe pazia kwenye wundi. Ndugu zangu katika imani, wundi ni baina ya magoti na kisigino. Katikati ya baina ya magoti na kisigino ndo yaitwa saq kwa lugha ya Kiarabu. Kwa lugha ya Kiarabu saq ni katikati ya magoti au goti na kisigino, katikati utakapopima ndo panaitwa saq kwa lugha ya Kiarabu. Kiswahili wundi. Allati la yushabbihuha shay'un, wundi ambaye kwamba haifanani na chochote, kwa sababu imani ya Muislamu ni kuamini alichosema Allah na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Usiulize ni wundi na aina gani, kwa sababu laisa kamithlihi shay'un wa huwa as-sami'ul basir. Allah subhanahu wa ta'ala hafanani na chochote. Walam yakul lahu kufuwan ahadun, hakuna chochote kinachofanana naye Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo kwa imani ya kuamini maneno ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, siku hiyo ya Kiyama Allah atakapokuja kufanya kuhukumu baina ya viumbe, patatolewa pazia kwenye wundi. Qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam fima rawahu al-Bukhari wa Muslim, yakshifu rabbuna an saqihi fayasjudu lahu kullu mu'minin wa mu'mina. Patatolewa pazia. Hadithi hii ipo katika Sahihu al-Bukhari na Muslim. Rasulullah sallallahu alayhi wasallam asema, yakshifu rabbuna an saqihi, ataitoa pazia Mola wetu kwenye undi hii, kwenye undi wake. Fayasjudu lahu kulla mu'minin wa mu'mina, watakapoitazama na kuiona undi watasujudu kila aliyekuwa mu'min wa kikweli kweli duniani wa kiume na mu'min wa kikweli kweli duniani wa kike atasujudu. Wayabqa man kana yasjudu fi dunya riyaan wa sum'a, na watabaki washindwe kusujudu wale waliokuwa wakisujudu katika ulimwengu kwa kujionyesha au kwa kutaka kusemwa bwana fulani, binti fulani, mama fulani, mzee fulani, kijana fulani, yaswali sana mashallah, atake kusemwa, siku hiyo atashindwa kusujudu. Au riaan, ajionyeshe yeye yaswali sana, siku hiyo atashindwa kusujudu. Fama balu man la yasjudu birriya wala sum'a. Tujiulize, kama waliokuwa wakisujudu kwa kujionyesha na waliokuwa wakisujudu kwa kutaka watu wawaseme wameshindwa kusujudu siku hiyo, je, yule aliyokuwa amesema tu la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah lakini haswali? Ndugu zangu katika imani, naomba tuwe hadhir katika nyoyo zetu na masikio yetu ya ndani. Allah sema innaha la ta'mal absar walakin ta'mal qulubu allati fi sudur. Waliokuwa Allah amewapoteza sio vipofu wa macho. Kuna macho mara mbili, kuna macho tunayoona sisi jicho hili, na kuna macho ya qalb. Ndugu zangu katika imani, naomba tuwe hadhir na tufungue macho na masikio ya qalb. Kama aliyokuwa yasujudu duniani kwa kutaka kusemwa au kwa kutaka kuonekana, atashindwa kusujudu sijda moja inayotakikana siku hiyo ya Kiyama. Je, yule aliyokuwa hasujudu kabisa au kusujudu kwake ni Ijumaa mpaka Ijumaa, au kusujudu kwake ni Ramadhani mpaka Ramadhani. Sijda maana yake ni sala. Qur'ani ina lugha yake kama Qur'ani, maneno yanayotajwa ina maana mapana. Sijda inayosemwa ndugu zangu katika imani ni sala tano. Kama hatuna sala tano, sala zetu ni Ijumaa kwa Ijumaa, au ni Ramadhani kwa Ramadhani, au ni Eid mpaka yaumul Eid, itakuwa vipi hali yetu? Tuzunduke, tuzunduke ndugu zangu katika imani, tuzunduke ndugu zangu katika imani, tutoke katika ghafla kama hii, kwa sababu wanaosemwa hapa sio wasiokuwa Waislamu, ni mimi na wewe ndio twasemwa hapa. Fayadhhabu liyasjuda, hao waliokuwa wakisujudu kwa riaa na sum'a watataka kusujudu, si kwamba eti hawataki. Ndugu zangu katika imani, tufahamiane, hakuna mtu hatotaka kusujudu sijda hiyo moja moja inayotakikana na Allah subhanahu wa ta'ala, kwa sababu miaka tuliyopewa na umri mrefu tuliojaliwa na Allah subhanahu wa ta'ala katika Uislamu na ibada ni zoezi ya sisi kuweza kusujudu sijida hiyo moja inayotakikana. Basi fayasjudu, fayadhhabu liyasjuda, watataka kusujudu, watakuwa na hamu, wataona waumini wa kiume wanasujudu na waumini wa kike wanasujudu vizuri bila shida. Waliokuwa wakisujudu kuswali duniani kwa ikhlas liibtighai wajhi llah, sio kwa kuonekana au kusemwa, watasujudu kwa uwepesi na rahisi kabisa mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Na hiyo ndo sijida ya mwisho kabisa watakaoisujudu waumini. Basi hawa waliokuwa na riaa na sum'a, fayadhhabu liyasjuda, watataka tena kusujudu, fayauda dhahrahu tabaqan wahida, utu wa mgongo wao unakuwa ni kama vile imepigwa ribit, imepigwa misumari, imepigwa gongo au chuma ikaunganishwa moja kwa moja, wasipinde. Fayauda dhahrahu, utakuwa utu wa mgongo wao tabaqan wahida, umekita au umeshikana moja kwa moja kutoka kisogoni, utu wa mgongo utafahamu, mpaka chini, mgongo haupindi. La yastati'una an yasjudu, hawatoweza kusujudu sijda hiyo inayotakikana. Katika Musnad Imam Ahmad imekuja hadithi kwamba Allah subhanahu wa ta'ala atakapo kuja kuhukumu baina viumbe vyake, kila mwanadamu ataweza kumwona Allah subhanahu wa ta'ala, au kila moja. Katika Musnad Imam Ahmad, Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yasema kwamba wataambiwa kila aliyokuwa akiabudu anachokiabudu aende kwa yule anayemwabudu. Wanaoabudu ng'ombe wataletewa tasawur kama ng'ombe, watafuata ng'ombe kama ndo mola wao. Waliokuwa wanaabudu jua, waliokuwa wanaabudu milima, kila aliyokuwa anaabudu anachokiabudu duniani atakifata kitu hicho. Watabaki Waislamu peke yao. Wataulizwa, mnangoja nini? Wasema fanantadhiru rabbuna azza wa jalla, sisi tumsubiri mola wetu. Hapo ndo yukshafu an saq, utatolewa pazia katika wundi. Watakapoona wundi ndo watasujudu. Hii ni Musnad ya Imam Ahmad. Lakini hadithi iliyotangulia kusema ambayo kwamba ni ya Bukhari na Muslim, Allah subhanahu wa ta'ala anapokuja kuwafanyia hukumu baina viumbe atatoa Pazia katika undi, na watasujudu waliokuwa wakisujudu ulimwenguni kwa ikhlas na ibtiqaa wajhillah, na waliokuwa wakisujudu kwa riya na sum'a watashindwa. Je, yule aliyokuwa hasujudu kabisa, jina Uislamu tu, hali yake itakuwa vipi? Tuzinduke ndugu zangu katika imani. Khashi'atan absaruhum tarhaquhum dhillah dhalilatun munkasiratun absaruhum la yarfa'unaha taghshahum dhillah wan nadama. Wanapotaka kusujudu mgongo hautapinda, wataanguka na uso na kuchubuka uso na mapua, watainuka tena, watajikokota, wakitaka kurudi tena kusujudu watashindwa, kwa sababu mgongo haupindi. Watakapokuwa wameshindwa kabisa, kila wanapojaribu hawawezi kusujudu sijda hiyo, taghshahum, itawafinika adilla, udhalilifu mkubwa, wataona aibu kubwa, unyonge mkubwa ambayo kwamba haina mfano katika ulimwengu kama huu. Dhalilatun, watadhalilika pakubwa sana. Munkasiratun absaruhum la yarfa'unaha, na kuinamisha macho yao yamevunjika, macho hayanyanyuki juu tena. Ni kwa sababu gani? Waqad kanu yud'auna ila sujudi wa hum salimun, kwa sababu walikuwa kanu fi dunya yud'auna ila salati llahi wa ibadatihi wa hum asahha, kwa sababu walikuwa duniani wanaitwa na muadhin, hayya ala salah, hayya ala salah, vipindi vitano kwa siku. Hao wanaoitwa na adhana ni walioghafilika, lakini adhana haimwiti mu'min. Mu'min moyo wake ndio wampeleka kabla adhana afike msikitini. Lakini pamoja na kuwa Allah ametuonea huruma akatuwekea adhana, adhana kama hii hatuifati, yani bimaana sala kama hii tunayoitiwa hatuendi kuswali, hatuabudu Allah subhanahu wa ta'ala. Asema Ismail bin Kathir, wa hum asahha, walikuwa na afya zao barabara, wazima kabisa, hawakutaka kusujudu. Bas walivyokuwa wamekataa kusujudu katika afya zao na wakati yao walipokuwa ulimwenguni, ndo watakoseshwa kusujudu sijda kama ile. Bas Allah subhanahu wa ta'ala, wabada lahum sayiatu ma amilu, hapo ndo itawadhihirikia maovu walioyafanya. Ndo Allah anamwambia mtume wake sallallahu alaihi wasallam, fadharni, niache Muhammad sallallahu alaihi wasallam, niachie mimi. Maana jamaa kusema niachie, mfano mtu ameamua kupambana na wewe, asema fadharni wa man yukadhibu bihadha alhadith, niachie mimi wale waliokadhibisha hii Qur'an, niwaachie, niachie mimi. Waliokadhibisha kina nani? Tulitangulia kusema wamejumuisha Waislamu na wasiokuwa Waislamu wanapomaasi Allah. Wasiokuwa Waislamu ni yajulikana, na Waislamu usat pia wamejumuisha katika kama aya hii. Allah anasema niache nipambane na wao. Ndugu zangu katika imani, mazungumzo marefu na muda haututoshei. Allah tujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana, fa in kana sawaban fa min Allah wa tawfiqihi, wa in kana khata'an fa minni wa nafsi, wallahu wa rasuluhu bari'an, wallahu a'lam.